Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaendelea kuvizungumza. Sasa naomba uendelee pale ulipoishia ili tugawe pia pande kwa wachambuzi wengine. Karibu.
Yeah, unajua ni katika kujenga hoja. Kwa mfano ukiwa mimi naamini ligi yetu ni sio kwamba sio bora, ila tunazungumza ubora kwenye engo ipi?
Ndio.
Maana yake unajua unaposema tu kwamba fulani ni bora ama ligi fulani ni bora, lazima kuwe na vigezo, kwa sababu hiyo inakuwa ni general term kwamba ni bora.
Ndio.
Kwa mfano sisi ligi yetu iko juu kwenye ranking za CAF kwa sababu kubwa ya performance kwenye michuano ya CAF ya vilabu viwili ambavyo ni Yanga na Simba. Simba kufika robo finali ni 6 au 7 mfululizo?
Sita. Sita.
6, na Yanga amefika robo finali mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili, na moja katika hizo amekwenda all the way mpaka finali.
Finali.
Kwa hivyo utagundua kwamba klabu za Tanzania zimeperform vizuri kwenye mashindano ya CAF
Klabu mbili za Tanzania ya
mbili compared to klabu kutoka Nigeria, compared to klabu kutoka Ivory Coast, compared to klabu kutoka Senegal, Ghana, Mali, you name it.
Mali,
Nchi nyingi tu.
Senegal.
Fair enough. Lakini kama tunauzungumza mpira kwa lengo la kujadili, manake sometimes unajua ukizungumza kwa mfano na mtu kama Kasongo is the CEO of the league. Kwa hiyo obviously yeye hoja zake zitakuwa defensive kwa sababu ndio ugali wake. Kama ligi yetu sio bora ya maisha, yeye hafanyi kazi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa
Lakini kwenye hilo kamanda, nikikukatisha tu, unajua mtu akiongea uhalisia unajua, na mtu akiongea uongo unaelewa.
No, sisemi Kasongo ameongea uongo.
Ndio.
Nasema kwamba hoja zake ukizisikiliza zimeegemea kwenye hiki ninachokisema.
Ndio. Okay.
Performance ya vilabu vyetu kwenye CAF competitions. Sawa.
Ndio.
Lakini ambacho mimi hoja ambayo najaribu kuiweka sawa kwenye mjadala hapa ni kwamba unapozungumzia ubora wa ligi hatupaswi kuishia tu kwenye performance ya vilabu vyetu kwenye competitions.
Ndio.
Lazima tuangalie na vitu vingine. Kwa mfano inafikirisha kutaja ligi yetu kuwa bora kwa mfano kuliko ligi ya Tunisia, yet clubs za Tunisia zinafanya vizuri kuliko klabu zetu kwenye hayo mashindano. Manake sisi kufanya kwetu vizuri ni robo finali za Simba na finali ya Yanga.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Lakini Esperance katika misimu iliyopita unaweza kukuta nusu finali mara 4, finali moja. So inawezekana kwa miaka mitano iliyopita kwenye ligi ya Tunisia kumekuwa na klabu moja ambayo inafanya vizuri kwenye michuano ya CAF, na wanafanya vizuri kwa mujibu wa standards za klabu za Tunisia, kwa sababu Esperance ni former champion wa Afrika.
Yeah.
Sasa kwenye ukusanyaji wa zile points lazima Tanzania itafanya vizuri kuliko Tunisia, kwa sababu kwanza tuna vilabu viwili na wale wana klabu moja ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri.
Yeah.
Lakini ukizungumzia ushindani ule hata wa timu moja kutoka timu nyingine, there's no way sisi ligi yetu inaweza ikawa na ushindani wa kulinganishwa na ushindani ulioko kwenye ligi kama Tunisia. Sawa?
Yeah, sure.
Manake hapa tunatoka sasa kwenye namba, tunaingia kwenye uhalisia, kwa sababu sisi ligi ya Tunisia hatuizidi kwenye value ya kifedha, hatuizidi kwenye player development, hatuizidi kwenye coaching.
Ndio.
Ndio maana hamna Mtanzania anayefundisha mpira Tunisia, lakini wamekuja wa Tunisia kufundisha mpira Tanzania. Sawa.
Ndio.
Nabi ni Mtunisia,
Tausi
Rachid Taoussi ni Morocco, eh?
ni Morocco, eh? Okay.
Benchika alikuwa na Algeria yule.
Algeria.
Sijui umeelewa hoja ninayojaribu kuitengeneza.
Ndio.
Kwa sababu bara hili la Afrika kuna ligi kwa mfano kama ya Kenya, sisi tunaweza tukawatambia tunavyoweza kuwatambia kuhusu mashindano ya CAF. Lakini juzi tumeona timu zetu za taifa C zilipokutana nini kilitokea?
Yeah.
Yeah? Na hata senior national team ya Kenya in terms of performance tukikutana nao uwanjani wao
Kamanda, wewe umesimamia wapi? Ligi yetu ni bora ama ni dhaifu?
ndio tunafika huko. Yani unaweza kutengeneza hoja kwamba ligi yetu ni bora kwa kutumia kigezo cha performance ya vilabu vyetu kwenye mashindano ya CAF.
Ndio. Ndio.
Lakini tukianza kuapply vigezo vingine, kwa mfano unapozungumzia player quality, sawa? Leo hii kwa nini vilabu vyetu vinategemea sana wachezaji kutoka Kongo? Kuna Watanzania wangapi wanacheza mpira Kongo? Vis-a-vis wa Kongo wanaocheza mpira hapa.
Na kamanda, mimi nakuelewa kwenye hiyo hoja kwa sababu hapa tunazungumzia klabu kufanya vizuri kwenye mashindano ya ngazi ya vilabu barani Afrika, kwa sababu hata hao Tunisia ambao unawataja klabu zao pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili kutoka mataifa tofauti tofauti.
Kwa sababu kwa kigezo hicho klabu za Kongo sasa hivi hazifanyi vizuri. Yes. Sio wengi. Tusisahau kwamba North Africa timu nyingi zinaishi, ligi nyingi zinaishi kwa ile sheria ya kwamba foreigners wana limit ya foreigners.
Ndio. Ndio watano.
Timu za Tunisia nao wanaishi hivyo hivyo, wachezaji watatu.
Ndio. No.
Kwa hiyo the majority ni wachezaji wa Kitunisia.
Okay.
Sijui tunaelewana hapo. Ni tofauti na, yani huwezi kukuta timu ya Tunisia inakupangia lineup alafu unakuta kuna wachezaji 7 foreigners kama ambavyo sisi leo hii tunaweza kupanga. Kwa sababu ukiangalia leo hii Simba anafanya vizuri, wangefanya vizuri hivyo bila mtu kama Mpanzu, bila Spiderman Kamara.
Yeah.
Kwa hiyo kama tunatenda haki, tutazungumza ubora wa ligi yetu kwa muktadha sahihi kwamba sisi ligi yetu iko juu kwa sababu ya performance za Simba na Yanga.
Ndio. Yeah.
Lakini kwenye vigezo vingine, kama idadi tu ya top teams, sawa. Ukiangalia jana kwa mfano tulikuwa tunapiga story off the record na Hans, alikuwa ananielezea experience yake alivyozungumza na mtu kama Mutale. Sawa. Ukimuuliza Mutale kuhusu tofauti ya ligi ya Zambia na ligi ya Tanzania, atakwambia ligi ya Zambia ni ngumu kwa sababu ligi ya Zambia inaanza.
Yeah. Ligi ya Zambia ni ngumu kuliko ya Tanzania.
Yes, ligi ya Zambia inaanza. Huwezi kusema kwamba kuna timu mbili hizi ambazo outright zitakwenda kutoa ubingwa kama ambavyo unaweza kusema hapa kwetu. Yaani hapa kwetu unaweza ukafungua,
Mutale amesema ligi ya Zambia
Yeah.
Ni ngumu kuliko hapa.
ni ngumu kuliko ligi kuu Tanzania bara.
Ngumu kuliko ya Tanzania. Yeah.
umeelewa?
Ah.
Na sababu yake kubwa obviously ni jinsi ambavyo ligi ya Zambia kuna zaidi ya timu mbili ambazo zinashindana kwa nia ubingwa. Sio kesi ya timu moja au, yani it's not a case of Zesco peke yake, sio kesi ya Zanaco peke yake.
Mbona kama hana hoja hivi? Kwa sababu kwani Tanzania hapa timu ngapi ambazo zinapapatuana kwenye swala la ubingwa?
Ni mbili tu. Hata Azam
Yaani mkai na hapo na kwenyewe unataka uruke tena.
mwenyewe mara kibao huwa tunamtoa.
Na kule Zambia?
Sawa. Ni zaidi ya mbili.
Red Arrow atachukua
Kule hawana
Tofauti, yani kuna Lusaka Dynamos strong team, Nkana
Ndio.
ya Zesco, Zanaco, Power Dynamos,
strong team, Zanaco strong team, Zesco, sawa. Power Dynamos. Unaweza kwa mfano angalia mchezaji kama Freddy Michael anatoka kwenye timu ya kawaida tu Green Buffaloes, anasajiliwa kuja kucheza mpira hapa.
Nkana Red Devils.
Hiyo inakupa tu picha ya kwamba hii ni ligi ngumu kiasi gani. Kwa sababu sisi tunaweza kuwa na klabu mbili ambazo zinafanya vizuri kuliko klabu za Zambia, lakini ukizungumza ushindani kutoka juu kuja chini, ligi ya Zambia inatuzidi kwenye ushindani kwa sababu ya uwepo wa zaidi ya top teams mbili tofauti na kwetu hapa.
Lakini kwenye hilo kamanda, kwamba ndio. Yeah.
Sawa.
ushindani unaweza ukawa mkubwa, lakini umaarufu pia usiwe mkubwa kulingana na umaarufu wa hizo timu zenyewe.
Sasa umaarufu, what
Na
Kwa
is umaarufu?
yani
sababu sasa ukija kwenye hizo ranking, kwani Zambia yupo kwenye hizo nafasi za juu licha ya ugumu wa ligi yao?
Hayupo kabisa. Hicho
Kamanda, unaonekana kama hivi viwango hivi vya ubora vinavyowekwa na CAF ni kama bado huviamini kwa asilimia zote.
sio kafu, tumia hata vya FIFA. Nini vya kafu? Lakini wewe kafu umeona ajabu sana. Vya FIFA tu vyenyewe tunavioji kila siku hapo.
vina mambo ya peke yake.
Itakuwa hivi vya kafu.
Kwa hiyo hivi wewe huvipi uhalisia?
Yaani kwa sababu sawa, ndio kuna timu mbili ambazo ndio zina ushindani mkubwa kwa hapa Tanzania.
Ndio.
Ni timu mbili ambazo zina peta na kutamba huko hata kwenye anga la kimataifa.
Ndio.
Lakini huko Zambia ambako kuna hizo timu nyingi ambazo zina ushindani, tuzioni pia zikifanya vizuri huko kwenye kimataifa, pengine ndio sababu ambayo inapelekea mambo kuwa hivyo.
Hawafanyi vizuri Jessica, kuna sababu kwa nini hawafanyi vizuri. Sawa. Klabu za Zambia hazina nguvu ya kifedha ya kusajili wachezaji kama ambao unawaona wanasajiliwa Simba na Yanga.
Kwa hiyo ushindani upo kwa level yao, sio kwa level ya kimataifa, ni kwa level ya nchi yao.
Ndio. Yani ligi yao kama ligi kama ligi ina ushindani kuliko ligi yetu, na ndio maana leo hii kuna wachezaji wangapi wa Kitanzania wanacheza mpira Zambia vis-a-vis wa Zambia wanaocheza mpira hapa.
Yani
Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakubali kwamba
Kwa sababu kila mtu anavutia upande wake. Sisi tutavutia upande wa performance za Simba na Yanga, lakini wenzetu wanatuzidi kuanzia player quality, sawa, wanatuzidi eneo la coaching. Manake hivi vyote ni vigezo vya ligi ambavyo lazima tuvijadili. Hatuwezi sisi kusema eti tuangalie tu Simba na Yanga wanafanya nini alafu tu ignore vigezo vingine, sawa.
Leo hii hakuna kuna Watanzania labda wawili au mmoja aliyecheza mpira Kenya, lakini Wakenya wanazidi kumiminika hapa. Sawa? Na hata tukiangalia makocha, ni kocha gani anafundisha mpira Kenya?
Naam.
Kocha wa mwisho Mtanzania kufundisha mpira Kenya, Sande Kayuni, alikuwa mwaka 98.
Kamanda, asante sana kwa maoni yako na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.